Kuangalia sentensi hizi. Nimeenda kiwandani kununua gari. Sijaenda kiwandani kununua gari. Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Leo tuzungumzie kuhusu kukanusha. Kukanusha ni kukataa jambo, na katika Kiswahili viambishi si, hu, ha, sija, huja, haja, usi na neno wala, wala hutumiwa kuonyesha kukanusha. Kumbuka kuwa viambishi si, hu na ha vinawekwa mwanzoni mwa kitenzi kuonyesha kukanusha. Kwa hivyo tuanze na kuzungumzia kuhusu kukanusha katika nafsi. Unajua kuwa kuna nafsi tatu, na kukumbusha tu, ukitaka kujua zaidi kuhusu nafsi, angalia video ya awali ambayo tulizungumzia kuhusu nafsi na utaona, utaelewa moja kwa moja. Hivyo tukigusia tu kidogo tu nafsi, kumbuka kuwa kuna nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na kuna umoja na wingi. Kwa hivyo katika nafsi kukanusha umoja unatumia si, u, ha. Kwa hivyo nafsi ya kwanza unatumia si, nafsi ya pili hu, nafsi ya tatu ni ha. Na katika wingi kukanusha unaambisha ha kwenye kitenzi, kwenye nafsi zote tatu. Hivyo kwa mfano tukiangalia katika sentensi ninasomesha, hiyo ni nafsi ya kwanza. Ile ni inaonyesha nafsi ya kwanza, unasema sisomeshi, unapachika ile si. Unasomesha. Nafsi ya pili kwa maana ya wewe, kwa hivyo unasema usomeshi. Nafsi ya tatu anasomesha, yaani yeye anasomesha, kwa hivyo utakanusha, utasema hasomeshi, ile ha umepachika. Angalia katika kukanusha, iwe ni kukanusha nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote unapachika ha, hatusomeshi. Kama unazungumzia nyinyi mnasomesha, ni hamsomeshi. Tuangalie hali timilifu. Kumbuka kuwa hali timilifu ni kutumia me, ameenda. Ile me inaonyesha wakati uliopita, lakini si muda mrefu sana, yaani wakati mwingi hujapita sana. Na hapa kukanusha unaongezea ja. Kwa hivyo kwanza unaweka vile viambishi vya kukanusha, yaani si, hu na ha, kisha unapachika nini? Ja. Mfano nitakupa nimekisoma. Nimekwambia me pale inaonyesha kuwa ni hali, yaani muda umepita lakini si mrefu sana. Kwa hivyo hatuwezi kusema ni awali, hatuwezi sema ni wakati uliopita, yaani ni muda mrefu umepita lakini si kitambo sana. Nimekisoma, kwa hivyo sijakisoma. Unaona tumeweka ile ja, lakini kumbuka pia tumeweka nini? Si. Umeenda, hujaenda, hivyo tumeongezea ile ja pale, lakini kumbuka kuna kiambishi cha kukanusha huu vile vile, ameipenda, hajaipenda. Katika hali ya nge na ngali, si huongezewa kuonyesha kukanusha. Kwa mfano, angesoma kwa bidii, angeenda chuo kikuu. Kwa hivyo ukikanusha unasema asingesoma kwa bidii, asingeenda chuo kikuu. Angalia si, si. Kwa hivyo unaambisha katika hali ya nge na ngali, unaweka tu, unaambisha tu si pale katikati. Vile vile kuna amri au agizo. Amri au agizo, kumbuka kuwa ni kulazimisha. Mfano katika kulazimisha, cheza, unasema usicheze. Hivyo unaambisha nini? Si. Mpende, usimpende. Vile vile unaambisha nini? Si. Kuna wakati ambapo mawazo mawili yameunganishwa au tunaweza kusema sentensi mbili zimeunganishwa. Kwa hivyo utachukua kila wazo moja au kila sentensi ikanushe peke yake kawaida, yaani uongezee si, u au ha, kisha uweke wala katikati ya sentensi zote mbili, yaani katikati ya mawazo yote mawili uweke nini? Wala. Tuangalie hapa kwa kutumia mifano. Kwa hivyo ukiwa na mawazo mawili yameunganishwa, nataka kusisitizia sana, kila mojawapo ya wazo ukanushe kawaida, kisha baadaye upachike nini? Wala pale katikati. Mfano wa kwanza tuangalie hapa. Dagu alitazama runinga na kusikiliza redio. Wazo la kwanza hapa ni Dagu alitazama runinga. Wazo la pili ni kusikiliza nini? Redio. Kwa hivyo ya kwanza unakanusha peke yake, Dagu hakutazama runinga, ile ha. Wazo la pili hakusikiliza redio, umekanusha kawaida. Kisha katikati ya zote mbili unaweka nini? Wala. Tuangalie mfano wa pili. Baba aliwasili kutoka Ulaya akatuletea zawadi. Hivyo hapa sentensi ni baba aliwasili kutoka Ulaya, kisha kuna akatuletea nini? Zawadi. Wazo la pili. Kwa hivyo kwanza unakanusha kila moja peke yake kawaida. Baba hajawasili kutoka Ulaya. Sehemu ya pili, hajatuletea zawadi. Kisha pale katikati unaweka nini? Wala. Tafadhali Niandikie maoni kuhusu ukanushaji pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.